Wachina takriban 17 wameshikiliwa nchini Congo DRC. Kwa mujibu wa ADF staff, wameripoti kwamba maafisa katika jimbo la Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewakamata wanaume 17 wa China katikati ya mwezi Disemba baada ya kufanya ziara bila kutangaza kwenye mgodi wa dhahabu katika kijiji cha Karembo. Tuliwaomba watuwasilishe hati ya kampuni yao. Bernard Muindo, waziri wa fedha wa Kivu Kusini na kaimu waziri wa madini, aliambia Reuters. Hawakuwa na hati yoyote, hawakuwa na cheti chochote, hawakuwa na kitambulisho chochote cha taifa na hawakuwa na kitu chochote kinachoonyesha kwamba wao wamepewa ruksa ya kuchimba madini. Ripota alieleza kwamba kitu kilichomstua gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki ni kusikia kwamba wanaume 14 wa asili ya China wameachiliwa na kurudi China. Gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi Sadiki alisema alishtuka kusikia habari za kuachiliwa kwao, kwani wanadaiwa zaidi ya dola milioni 10 za ushuru na faini ambazo hazijalipwa kwa serikali. Muindo alisema nia ni kuboresha mfumo wa uchimbaji madini. Wazo sio kufanya msako, bali ni kusafisha sekta ya madini ili washirika wa kuaminika wafanye kazi ipaswavyo na kisheria. Alisema mamlaka za Kongo zimetatizika kwa miaka mingi kudhibiti uchimbaji haramu wa madini ambao unachafua mazingira na kuiba eneo hilo kiasi kikubwa cha fedha. Kulingana na tafiti, makampuni haya yanachimba angalau kilo 100 za dhahabu kwa mwezi kwa kila kampuni. Sadiki alikiambia kituo cha habari cha Kongo WION. Kwa sasa ukifanya mahesabu kwamba kilo moja ya dhahabu katika soko la dunia inagharimu kati ya dola 65,000 mpaka 80,000 kwa kilo. Unaweza fikiria mara moja kwamba makampuni 500 yamechimba kilo ngapi za dhahabu kwa mwezi, kwa mwaka na kadhalika. Na dhahabu hiyo yote haipiti hapa, inakwenda moja kwa moja Rwanda. Mnamo mwaka 2023, waziri wa fedha Nicolas Kazadi alisema DRC inapoteza karibu dola bilioni 1 kwa mwaka katika madini yanayoingizwa nchini Rwanda pekee. Kulingana na ripoti ya ENACT ambao wanapingana na uhalifu wa kupangwa katikati mwa Afrika, shughuli nyingi za uchimbaji haramu wa madini huko Kivu Kusini zinamilikiwa na Wachina. Kampuni za China zinakuja hapa na pesa nyingi zaidi kuliko sisi, na ndizo ambazo haziheshimu masharti yaliyowekwa na serikali. Augustin Matenda, meneja wa ushirika wa madini wa Mwenga Force, aliambia WION. Mnamo Julai mwaka 2024, mamlaka ya Kivu Kusini ilisimamisha shughuli za uchimbaji haramu wa dhahabu ili kuzuia mamia ya makampuni ya kigeni, wengi wao wakiwa wa China, kuchimba madini bila vibali na kushindwa kutangaza faida zao. Licha ya sheria hiyo ambayo iliwekwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaambiwa huko Kamituga makampuni ya uchimbaji dhahabu ya Wachina iliendelea kufanya kazi licha ya marufuku. Felicent Mikalano, rais wa chama cha uchimbaji wa madini, alisema kwamba waendeshaji wa ndani hawana njia sawa na makampuni ya nje, kwa sababu makampuni ya nje ya Wachina yanakuja na mashine za kisasa, lakini vile vile wanakuja wakiwa na fedha nyingi. Mkaguzi wa migodi Ghislain Chivundu Mutambala alisema ni vigumu kufuatilia shughuli za wachimbaji madini kwa kuwa wana ulinzi mkali sana, na mara nyingi viongozi wananyimwa kuingia kule ndani kwenda kuangalia kile kinachoendelea au kinachofanyika. Ripoti kutoka nchini Kongo zinaeleza kuwa tayari serikali imeanza kuwachukulia hatua Wachina hawa, ambapo Wachina watatu wametakiwa kulipa dola 600,000, lakini vile vile watakabiliwa na kifungo cha miaka 7 gerezani. Maoni yako ni yapi juu ya serikali ya Kongo dhidi ya Wachina hao ambao waliingia katika nchi yao na kuanza kuchimba dhahabu, kuchukua mali bila kuwa na kibali chochote cha serikali? Wewe una maoni gani? Niweke maoni yako kupitia sehemu ya comment, lakini kubwa zaidi ambalo nakuomba hakikisha unfollow ili tuendelee kupeana update mbalimbali.